Kwenye taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba mmoja wa wafanyikazi wa kampuni ya Royal Media Services Irene Adema aliyefariki siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi Januari alilazwa katika makaburi ya Lang'ata hapo jana. Irene aliyekuwa mgonjwa kwa muda mfupi alifariki katika hospitali ya Nairobi Women hapa jijini Nairobi. Alijiunga na kampuni ya Royal Media Services mwaka 2011 na kujulikana kama mchapakazi katika kitengo cha redio na hata televisheni kwa kuwakaribisha wageni mashuhuri kwa muda wa miaka 8 iliyopita. Irene alifanyiwa ibada katika kanisa la Nairobi Baptist na kisha kuzikwa katika makaburi ya Lang'ata. Wafanyikazi wa Royal Media Services walijitokeza kumsindikiza mwenda zake katika safari yake ya mwisho pamoja na kuifariji familia.
Irene got along with everybody, got a husband, got a family, and kept her youthfulness to the end.
She seemed to have thought through her look daily. And I remember back then, she's just, for me, was a role model when it came to a sense of style, a flower here, there, color. Beyond everything, though, Irene was simply an extremely lovely and pleasant person. And I'm sure all who knew her well knew just how patient and forgiving she was. I don't know what you'd have to do to offend Irene or for her to bear a grudge with you.